Whatever defiles your consciousness denies you accessibility. Thank you, Holy Spirit. Whatever defiles your consciousness, chochote ambacho kinachafua dhamiri yako huwa kinakunyima uwezo wa kumfikia Mungu. Whatever defiles your consciousness denies you accessibility. Milango itajifunga, anga itajifunga, barabara zitajifunga, maombi itakuwa mzigo, ibada itakuwa heavy. Number 2, neno la Mungu kutoka kwa madhabahu halitakufikia. Whatever defiles your conscience, chochote kinacho najisi dhamiri zako huwa kinakunyima uwezo wa kufikia lango la Mungu. Whatever defiles your consciousness denies you accessibility katika vitu vya kiroho. Kumbuka nimekuambia the purity of your conscience is the foundation of your stability, of your strength, of your boldness in the whatever defiles your consciousness deflates your boldness. Inatoboa ujasiri wako. Chochote ambacho kinaharibu dhamiri zako ni kama gari. Gari hilo gari limesimama juu vile unaliona kwa sababu miguu yake iko na pressure. Wakati gari limekutana na msumari ikatoboa mguu, huwa haliwi juu, huwa linaenda chini, linakalia rimu. Hivyo ndivyo huwa unakuwa. Maisha yako itakaa dry sana, kwa sababu chochote huwa kinachafua dhamiri zako huwa kinatoboa rimu yako ambayo imebeba ujasiri. System ni kamtungi fulani, boldness ni kamtungi kako ndani yako. So wakati conscience yako imeharibiwa, ni sindano adui huwa anaitumia kutoboa gurudumu lako. Utajipata katika maisha unaenda kwa ugumu sana, maana hauna backup ya kiroho. Sasa utajipata kama ni kazi unafanya, hiyo kazi inakuwa na mikosi mingi sana, inagwama sana. Hiyo favor ulikuwa unaenjoy inapotea. Reason, miguu yako ya kiroho imetobolewa. Na wakati miguu imetobolewa unaendanga kwa uzito. Maandiko yanasema Mungu alitoa miguu, magurudumu yao, wakaenda kwa uzito. You go with heaviness. So whatever defiles your consciousness, it deflates your bold. Ina deflate. Deflate ni kutoboa. May God help us to become pure before him. May God help us to maintain purity before his eyes. May God help you to walk on a holy way in Jesus' name.